Nimezunguka mimi kuhusu hapa, nimechoka mpaka sasa hivi. Kuanzia mwaka jana bado tunasumbuana na mwenyekiti anayeongoza ofisi hii. Labda nieleze tu kwa kifupi kwa nini nadai hili eneo. Mimi alikuwepo aliyoniomba hapa eneo hili, ile eneo ni langu jumla. Mimi ni mzaliwa katika Pagali, nyumba hiyo hapo. Nikamwambia bwana ufike, nilisimama mbali penye mawe pale na mmoja kusema anzia hapo barabara, hapo palikuwa na barabara ya kwenda hivi. Nikamwambia wewe mwenzangu, anzia nyumba ujenge ofisi yetu, jenga kuanzia hapa mpaka hapa, huku mbele acha ni kwangu. Tulikubaliana hivyo. Yeye akasema sasa hapa bwana tunajenga kama ofisi ya mtaa wetu, na kujenga tutajenga si wenyewe. Kweli ilipitisha kwenye mitamu, tulichanga changa pesa, ni kazi kama tujenga ofisi ni kama ya mtaa wetu. Sasa yeye baada ya kufanya kazi hapa, kufanya kazi serikali sasa, kufanya kazi yeye alivyo staff, si wanabadili wenye viti wengine. Sasa huyu aliyobadili kuingia ofisi hii, mimi nataka kuja kufanya mambo yangu hapa kidogo, watoto ninao na nini, na hali yangu ngumu, kazi ni staff muda. Na nikaambia vijana, jamani, pelekeni mawe pale kiwanja kichopaka mjenge kabanda ili mimi na mama yenu niwe najiwekea chochote pale niwe nauzauza. Sasa vijana wangu naenda kuomba kibali cha kujengea hapa sasa. Kuomba kibali hapo ofisini, mwenyekiti aliyobadili hapa anakuwa mkali. Anasema mjenge wapi? Hii ni mali ya ofisi. Mali ya ofisi toka lini? Mali ya ofisi toka lini? Yeye ameng'ang'ania sana ni mali ya ofisi. Basi kijana kakosa kibali.
Endelea mzee wangu.
Alipokosa kibali basi ndio tukaona kwa nini tunazuiliwa, akasema ni mali ya hapa ni sehemu za makaburi, na ni mimi naambia jamani, makaburi yalifika pale kwenye mawe pale kwenda kule, sio huku. Basi tumeongea hayo tukaonekana wenzetu hawatuelewi. Mimi nikaona nichukue hatua za kupita kwenye vyombo vya juu zaidi kuliko yeye hapa. Ndio nimezunguka mpaka leo ndio tunafikia hivi. Sasa nashindwa kuelewa.
Kwa mimi kwa maelezo ya kupita ofisi zote hizi, nadhani leo hii itakuwa ni hitimisho hili swala la kupata haki yetu. Kama itakuwa tofauti hapo, basi tutaendelea kujiongeza na kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie hata ngazi za mbele tufike ili tuweze kupata haki yetu. Sina kuwa na maongezi mengi kwa sababu tumejieleza mambo mengi kwenye maofisi humo, hapa kwenye ofisi ya mtaa wetu tumejieleza mambo mengi, ushahidi mwingi tumeuleta, tunao, lakini tunasumbuliwa. Hii kitu inaumiza sana. Kwa hiyo ndugu wananchi, kwa umoja wenu mimi nawaomba, naomba mtufahamu, si familia, ni wazawa hapa. Sisi ni wazawa na ndio tuliotoa eneo hili la ofisi ijenge ofisi kwa sababu ya huduma za sisi wananchi. Ndio sisi tuliotoa eneo hili hapa ilipojengwa kanisa kwa sababu ya kujenga chekechea ya watoto na open place ya kucheza watoto, tulitoa bure sisi. Ndio sisi tuliotoa eneo liko hapo. Kuna kanisa dogo la Roman Katoliki linaendelea leo na wanaendelea kufanya ibada hapo, tumetoa napo bure sisi kama wazao wa huu mtaa. Hivyo vielelezo vyote kiufupi nadhani vitawapa mwanga. Sisi ndio tuliokaribisha wenyeji wote wa huu mtaa. Ukimkuta leo hii mtu ana nyumba, ana makazi, mfuatilie dokumenti zake, lazima utaikuta sahihi ya Mwenda. Yaani itapishana tu jina la kwanza, lakini mwishoni lazima utaikuta Mwenda. Na ukiikuta tofauti, basi huyo mtu ni wa pili kununua hicho kipande cha ardhi, na maana kiliuzwa na Mwenda kwa mtu yule, mtu tena akaamua kuuza, ndio kanunua mtu wa pili. Lakini ukimwambia lete dokumenti za mwanzo hizo nunulia, utamkuta Mwenda. Kwa ushahidi kama huo, leo tukisumbuliwa kwa kipande kidogo kama hichi, kwa utu wetu ambao tumeweza kujitoa vipande vyote hivi, sio haki kwa serikali. Tumezuiwa kurasimishwa. Rais alitoa nafasi kwamba rasimisheni maeneo yote ya wazi ambayo yako squatter. Tumekuja hapa tunaomba tusimame kurasimisha eneo letu, tumezuiwa. Umeona, mpaka warasimishaji wampita, ile ni ofa tumepishana nayo. Hatuelewi leo tutakutana na hiyo ofa hata tukipata haki yetu. Yote hiyo haki tumenyimwa na serikali ya mtaa ambayo tuliichagua wenyewe itulinde sisi na mali zetu. Leo inatukuja kututuhumu hivyo kwa wema wetu wa kutoa maeneo ambayo yanawasaidia.
Kwa kitu kama hii inauma, hata nikiongea sana naweza nikaongea vibaya nikakufuru Mwenyezi Mungu. Naomba niishie hapo, lakini viongozi mliopo mbele, kiufupi mtambue hilo. Sisi ni watu wenye utu sana na ni wapole. Mpaka leo hii tuna miaka karibia hapa 15 tunapagombea hapa. Tungekuwa watu wa ugomvi, tungekuwa tumeshaleta mapanga hapa, tumeshindana na watu kwa mapanga. Lakini watu vumilivu, tunafuata taratibu za sheria. Nchi yetu inasema nini? Haki yako utaipata wapi? Tunafata humo, lakini hatupati miaka 15. Sisi tuna laana gani katika hichi kijiji ambacho tumezaliwa? Hii kitu inauma. Viongozi tumewachagua wenyewe, leo wanatugeuka kwamba hawatufahamu, sijui sio sisi ni maeneo, sijui kuna nani alitoa. Mpaka jana niwape ni shortcut. Jana kwa mkuu wa mkoa wanasema ili eneo la ofisi hakutoa babangu, alitoa babake ambao ni babi yangu. Babi yangu mimi amekufa 83. Ili eneo limejengwa 2011. Leo hii anasema alitoa babu, walimfufua. Walimfufua kaja akawapa ili eneo. Jifunzeni viongozi. Ni jinsi gani viongozi tulionao mtaa wa Mgendela wanatutesa.
Acha sasa.
Asante. Naumia sana. Na wananchi mjue uongozi tulionao. Kesho leo kwangu, kesho kwako.
Acha tulia.
Jifunze hicho. Leo kwangu mnanionea sana, leo kwangu. Viongozi hao wanaoongoza na nyinyi itawakuta. Asanteni viongozi, naomba mnisaidie. Ni mtoto mdogo sana lakini sichukui hatua za hasira.
Ndugu zangu, angalieni sana vitu hivi, tuwe wa kweli kwa huyu mzee, amechoka. Tulikwenda taratibu na bado alishakubali, mbona? Kwani alikataa huyu mzee? Hakukataa, tulipewa. Ilibaki sisi tumalizie. Hii migogoro inatoka wapi leo? Inatoka wapi? Tena tuliambia leteni hata sabuni hata maji ya kunywa tu. Leteni maji ya kunywa hata sasa nimewapa pale bure na pale bure, sasa mwenzetu mimi mzee sasa. Wananchi nikamwaga, iko kwenye muhtasari. Tuko tayari, hatukufikia tena vizuri, bahati mbaya. Uongozi ikawa bahati mbaya. Mzee huyu alikuwa tayari, hata sasa hivi anakwenda huyu mzee anachechemea, yuko tayari kutuachia eneo hili. Tena anasema sisi tungepewa tena bure. Unajua mtu unapokwenda usiende kiubabe, unakwenda na kauli. Kauli ni kipaji. Sasa ukitumia ubabe utaleta migogoro na matatizo. Huyu mzee mpaka sasa hivi hana tatizo. Mzee mwenda uongo.
Nimechoka sasa.
Haya. Mimi nafikiri
Saa hizi wameniudhi kabisa, sitaki.
usichukie mzee, usichukie. Wamekuuzi kidogo mzee, utatugawia tu.
Warudishe eneo langu, hawana adabu.
Mwenyekiti wa zamani walikubali kutoa, lakini kwa nyinyi pia mpeleke sabuni, si ndio hivyo? Na sabuni haikufika, hilo eneo umepewa. Kama hiyo makubaliano hayajafika mwisho, hilo eneo ni la kwako. Mwenyekiti, hapa kuna mgogoro. Hebu simama, simama, naomba uelezee wananchi. Maana mimi najaribu kueleza kuna mgogoro au hakuna.
Leo hapa nilikutana na mtendaji aliyekuwa anakaimu kipindi hicho.
Ulipewa maandishi?
Alikuwa Priscilla.
Ulipewa maandishi?
Maandishi sikupewa, ila nilipa maelekezo kwamba ili eneo mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti aliyetoka madarakani kipindi hicho alikuwa aende akukabidhi, naye aliondoka. Kwa hiyo Choga yupo aliyokabidhiwa. Kwa hiyo kutoka kwangu yupo aliyokuwepo, ndio mpokea mimi. Kwa hiyo labda mwenzangu angetoa maelekezo machache pia umsikilize.
Nilivyokabidhiwa niliambiwa hili eneo la wazi linatakiwa lilindwe. Hata wakati tunaendelea kuzika toka kule juu, wananchi hawa wakiwa wa kweli, kwenye mikutano haikuwa rahisi kuzuia wasiendelee kuzika hapa. Tulisema angalau hatuwezi kuzika mpaka kufika eneo la nini? Eneo la ofisi, tuache wazi. Sasa hatua zinazokuja kuonekana walikabidhiana, ukiuliza kwenye vipimo, mafaili yako ndani huko. Kwa sababu bahati nzuri faili niloacha mimi ndio nilomwachia yule. Kwa hiyo tunaweza tukatoa faili hapo uone kama kuna nyaraka yote inahusiana na hapa. Nimeingia mimi 2014 mpaka nakuja kutoka 2019. Hakukuwa na mgogoro tuliojadili juu ya eneo hili. Mgogoro ulioonekana ni hapa nyuma juu ya kikundi cha wanaume na hilo eneo la kanisa. Hilo tumejadili na tumepiga kura kwenye mikutano. Kwa hiyo ilivyojitokeza hili ni baada, wakati ule kulikuwa na mauaji ya watoto 2019. Siku hii anakuja marehemu sasa Rais Magufuli. Wale watu walikuja akamwaga mawe usiku pale kwenye kona pale.
Wewe jamaa wewe.
Hatupiganii haki ya mwenyekiti wa mtaa wala serikali ya mtaa. Tunapigania haki ya ninyi wananchi. Nyinyi wananchi, hili jambo mnakaa kwenye vikao vyenu, nyinyi wenyewe mnaonaje?
Sasa mimi naomba nisimamie kwenye ile kauli ambayo amekubali Choga, amekubali na mwenyekiti hapa kwamba alikubali kutoa na pale kama atapewa sabuni. Hilo ni neno kubwa sana. Sabuni hakupewa. Mimi ni mwanasheria, Unaposoma law of contract, kwa maana sheria ya mikataba, hivyo vitu vyote kwenye makubaliano, kama kuna kitu kimoja tu hakijatimizwa, huo sio makubaliano. Wala sio kitu ambacho kimekuwa, yani sio contract, sio mkataba, kwa sababu kuna kitu kwamba huyu alisema kwamba kuna kitu mnifidie, nipeni sabuni, sabuni haijafika mpaka leo, ni miaka 10 imepita, sabuni haijaenda. Utasemaje ni eneo la kwako? Watu wote waliolinda kwa uchungu tunawashukuru. Kulinda kwa uchungu tunashukuru. Serikali ina nia njema, lakini katika nia njema ya serikali hatuwezi tukaruhusu mazingira tatanishi ambayo yanaweza yakawa na hatari katika jamii. Hivyo mimi nilikuwa naomba mzee na wananchi wote tusogee pale tuangalie ofisi inaishia wapi, eneo linalobaki familia ichukue, na pia ofisi ya mkurugenzi ihakikishe inatoa hati kwenye hii ofisi na hati kwenye kiwanja cha familia. Hayo ndiyo maamuzi ya serikali. Kesi iishe leo, isirudi tena, kwa sababu wananchi wameridhia. Wananchi wenyewe wameridhia. Eneo la serikali lipimwe, libaki eneo la serikali. Eneo la familia wapewe na hati yao wapewe. Tumemaliza mgogoro. Kuna lingine jamani? Nilikuwa naomba tuende wote hapa tuangalie mwisho wa eneo la ofisi.
Yaani kukata hivi waendelee mpaka kwenye
eneo la ofisi. Mwenyekiti yuko wapi wa mtaa?